Kwanza kabisa, Yanga hawana imani na kamati ya masaa 72.
Kamati hii inakaimiwa na mwenyekiti ambaye Msafiri Mgoi. Wengi humu mnamjua Msafiri Mgoi, ana interest na Simba, ni Friends of Simba. Tuna Baruani Muuza ambaye yuko Azam na ana interest na Simba. Tuna mtu anaitwa Boniface Wambura ambaye ndio CEO wa bodi ya ligi, tunajua mapenzi yake hapo kwa Simba. Tuna Jonas, huyu jina lake pia sijalipata, lakini ni Simba wa kugaragara. Sisi Yanga tumepata bahati mtu mmoja tu yupo Philemon Ntairaji. Peke yake ndio tunajua sisi ndio mtu wa Yanga pase. Kuna Charles Ndagala, yeye ni katibu wa waamuzi ambaye anacheza pande zote. Siwezi kumjua yupo pande gani. Kuna Isoron Chacha ambaye alikuwa ni mwamuzi mstaafu na wote mnamjua. Na tuna Steven Muguto ambaye ni Simba. Kwa hiyo 90% ya hii kamati inabebwa na watu wa Simba.
Yanga inawaalika TAKUKURU, polisi na TCRA kuichunguza kamati ya saa 72.
Na mamlaka ya Tanzania ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU waichunguze kamati hii. Tumeshaongea na watu wa TCRA waweze kuangalia mawasiliano ya email zilizotumwa na mwamuzi huyu na siku zilizopokelewa pale bodi ya ligi. Tumesha ripoti kwa watu wa cyber crime wa polisi kuweza kuangalia mtandao huu wa mwamuzi alipotuma tarehe hii ya mechi ilipochezwa, hiyo ripoti ambayo ilishatumwa kwake yeye. Maana tumeambiwa kuna watu sasa hivi wapo ndani ya bodi ya ligi wanafanya mchezo kutaka kubadilisha data za yale maamuzi yaliyotolewa na mwamuzi ambazo zimetumwa kwa bodi ya ligi, tayari wanaanza kuzichezea kuweza kuonekana kuwapa haki Simba. Mchezaji Faki mwenyewe amekubali kuwa na kadi tatu za njano, lakini ni dhidi ya Mbeya City ambayo ya ligi kuu na Majimaji, lakini kadi ya tatu ilikuwa dhidi ya Stand ambayo ilikuwa kombe ya FA.
Mwisho kabisa, Yanga wanatoa ombi kwa kamati hiyo.
Tunawaomba bodi ya ligi, tunawaomba kamati ya masaa 72 ambayo wengi humu waliokaa humu kwenye hii kamati ni mikia. Tunawaambia kwamba waangalie haki ilivyo kwa timu ya Kagera, wapewe ushindi wao, na Simba kama wamepoteza wapambane basi kwa njia zingine, bado mechi zipo. Hata sasa Yanga ndio tukafungwa vile vile na wao wakashinda wakachukua ubingwa, lakini swala la wao kupewa pointi tatu za mezani itatufikisha mabaya.
Mashabiki wa Yanga hawapo nyuma kupigania pointi tatu za Kagera.
Mambo ya mezani waache, klabu ya siku nyingi, klabu kongwe. Sasa ya nini kung'ang'ania pointi za ujanja ujanja? Wacheze mpira tuwaone wanacheza mpira nani katika uwanjani, na waache filikisu filikisu.
Wewe mtu mzima unakuja kutafuta ushindi kwa upande wa mezani, hii inatushangaza. Unajua hii ndio inatupelekea kwamba tunasema Tanzania hatuna wachezaji. Sasa unawapataje wachezaji ikiwa mtu ambaye anategemewa kutoa wachezaji wengi kwenye timu ya taifa anakwenda kutafuta pointi za mezani?
Yote hayo yamejiri baada ya Simba kuwasilisha malalamiko kwenye kamati hiyo ya kudai pointi tatu kwa madai Kagera Sugar ilimchezesha mchezaji Mohamed Faki mwenye kadi tatu za njano. Ahmed Ally, Star TV, Dar es Salaam.